Wakenya wamejitokeza kwa wingi kumsaidia mjane aliyerekodiwa akiwachemshia wanaye wanane mawe kuwaaminisha kuwa alikuwa akiwapikia chakula. Penina Bahati Kisao anayeishi Mombasa alifanya hivyo akiamini kuwa watoto wake wangepitiwa na usingizi wakati wakisubiria chakula. Amekuwa akifanya vibarua vya kufua nguo, lakini kwa sasa kazi hazipo kutokana na janga la korona. Jirani yake Priska Momanyi aliviambia vyombo vya habari ili apate msaada. Baada ya kuhojiwa na kituo cha runinga cha NTV, mjane huyo alianza kupokea fedha kwa njia ya simu na akaunti ya benki iliyofunguliwa na Miss Momanyi kwa kuwa mjane huyo hajui kusoma wala kuandika. Bi Kisao anayeishi kwenye nyumba ya vyumba viwili isiyo na maji wala umeme amesema kilichotokea ni kama muujiza. "Sikuamini kuwa Wakenya wanaweza kuwa na upendo hivi baada ya kupokea simu kutoka nchi nzima wakiuliza watanisaidiaje," ameiambia tovuti ya Tuko. Aliiambia NTV kuwa wanaye waligundua kuwa mama yao anawadanganya kuhusu kuwapikia chakula, hivyo walianza kulia hadi jirani yake akaja kuangalia. Mume wake aliuliwa mwaka jana na magenge.